Bodi ya Ithibati ya Wanahabari imezinduliwa rasmi hii leo. Huu ni mwanga mpya katika tasnia ya habari hapa nchini, na hiki kimekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wanahabari kulilia kuwa na bodi ambayo inatambua taaluma hiyo. Licha ya uwepo wa sheria mpya huduma za habari, lakini bado haikuwa imeanza utekelezaji wa bodi hii ya ithibati. Sasa leo mambo ni tofauti. Unaweza ukasema ni kama tasnia ya habari nchini imezaliwa rasmi upya, ikianza kupiga hatua kuelekea mbele, huku sasa ikiwa inaanza kuendelea kupata vile vitu ambavyo itaendelea kuilinda na kuifanya iwe na thamani ya kiwango kinachopaswa. Hilo ndilo ambalo utakalojikita kukiangazia katika Uchanganuzi kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, yangu matumaini umekuwa na siku njema kabisa, nawe mfungaji Ramadhan inaendelea vyema. Studio tunaye Dr. Egbert Mkoko, yeye kitaaluma ni mwanahabari lakini pia ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma, lakini yeye ni miongoni mwa wale wajumbe watano wanaounda bodi ya ithibati chini ya uwenyekiti wa mwanahabari nguli Tido Dastan Mhando. Karibu sana.
Shukrani sana Nurdin.
Kwema.
Kwema kabisa.
Mambo unasemaje?
Safi. Pole na somo.
Nashukuru Mungu.
Siku ya kwanza, chungu cha kwanza leo.
Hapana.
Cha pili?
Siku zinakwenda.
Zinakwenda. Sawa sawa.
Hebu tuambie, leo ni siku ambayo kila mmoja alikuwa akiisubiri. Ni kama historia mpya hivi inaanza sasa kuwekwa, kama inajenga misingi ya kupata ubora kwenye tasnia ya uandishi wa habari. Bodi ya Ithibati ya Waandishi wa Habari. Kwa upande wako ukiwa mwanahabari lakini pia mjumbe wa bodi yenyewe, unaona imekuja wakati sahihi ama imechelewa?
Kila jambo lina wakati wake, naweza kusema hivyo, kwa sababu hata sheria hii ya huduma za habari imekuja mwaka 2016, lakini ukichukulia historia ilianza kupigiwa kelele toka miaka ya 2000, 2001, 2002 huko kelele kwa nyingi sana yani. Ikachukua miaka karibu 10 au 10 na kidogo mpaka hatimaye sheria ikaja ikaundwa. Na baada ya sheria kuundwa iliweka mkakati wa utekelezaji wake, kwa sababu kuna baadhi ya vitu havikutekelezwa pale pale moja kwa moja yani. Ilibidi lazima kuwe na muda wa kusubiri hadi utekelezaji wake utakapokuwa umeanza yani. Mojawapo ilikuwa ni swala hili la uwepo wa bodi ya ithibati, kwa sababu bodi hii moja ya majukumu yake makubwa ni pamoja na kusajili, kuwapa ithibati wanahabari. Sasa nani mwanahabari? Kidogo pakawa na mgogoro pale kiasi kwamba mpaka ilipokuja sheria ilipoeleza kwamba nani anastahili kuwa mwanahabari, wanahabari wakaomba kwamba basi ili tufikie hii sifa inabidi kuwe na kamuda kidogo ka watu kujivuta kuifikia ile sifa yani. Kwa hiyo vitu vingine havikutekelezeka wakati ule yani. Ninachoweza kusema ni kwamba ni wakati ambao bodi ilikuwa ikihitajikiwa kwa kiasi kikubwa sana yani. Na sasa imekuja. Kwa hiyo cha msingi ni kuanzia hapa tulipo sasa na kwenda mbele yani.
Ujio wake utaleta mapinduzi kwa kiwango gani hasa katika utendaji wa waandishi wenyewe?
Kama tutaitumia vizuri na kwa njia ambayo ni chanya, naamini matunda yake yatakuwa ni makubwa sana yani. Kwa sababu kubwa na la msingi ni kwamba itasaidia kuifanya taaluma ya uandishi wa habari iwe na heshima kama jinsi zilivyo taaluma nyingine. Nurdin, leo hii ukienda mahakamani, ukifika tu mahakamani utajua kwamba huyu wakili huyu sio wakili, wakili msomi. Maana usiishie tu kusema wakili, huyu wakili msomi huyu. Ama ukienda kwenye miradi mikubwa ya ujenzi, ukifika kule, ukifika site, utafika tu unajua kwamba huyu engineer huyu. Na utajua kwa jinsi anavyo tuseme, nitumie Kiswahili tu, ana jinsi ya muonekano wake, Na jinsi hata wenzake wanaomzunguka wanavyomheshimu kutokana na taaluma yake ilivyo pale yani.
ya muonekano
Lakini ukienda mahakamani hapo hapo kuna waandishi ambao utakuta. Labda unatambua ukiona mtu ameshika kamera. Ameshika kamera. Utajua vinginevyo ukifika kaambia huyu ni mwandishi wa habari, tena mwandishi nguli. Nyuma, hivi kumbe ndo wewe. Taaluma ya waandishi wa habari inabidi iwe na heshima yake. Ukienda hospitali hali kadhalika, unajua kabisa huyu ni nesi, huyu hapa ni daktari. Sio tu kutokana na uniform, lakini bila shaka ukifika pale akiwa anaongea na wagonjwa au anaongea na, utaona kabisa kwamba huyu ni daktari. Sasa bado sisi pia wanahabari inabidi ifike wakati ambapo taaluma yetu iwe na heshima, iheshimiwe na ipewe thamani ambayo inastahili. Bodi hii ya ithibati, moja kati ya majukumu yake makubwa ni kuhakikisha kwamba ile heshima ya taaluma ya waandishi wa habari sasa inaonekana kwenye jamii, na mwandishi akionekana sehemu kwamba huyu ni Nurdin Suleiman, apewe ile heshima kama ambavyo daktari anapewa heshima akiwa hospitali, au injinia anapewa heshima akiwa site kwenye majukumu yake, au wakili anapokuwa mahakamani au kwenye shughuli ambazo ni zinahitaji taaluma yake kama mwanasheria. Hiyo hiyo heshima anayopewa hawa wenzetu, hata sisi wanahabari tunastahili kupewa, tunastahili kupata yani. Lakini ni kama vile haikuwepo, sio kama vile, ni kama haikuwepo. Sasa kwa nini tumepotea kiasi hicho? Kwa nini haithaminiwi? Uandishi wa habari inaonekana kama vile ni taaluma ambayo mtoto amefeli darasa la 7 akaenda shule akalazimishwa kwenda sekondari huko, akafika akafeli pia akapata division 0, division 0, naambiwa basi nenda ukawe mwandishi wa habari. Yaani kama vile ilikuwa ni dampo la kwenda kutupa watu, ile ilikuwa inapoteza kabisa heshima ya hiyo ya waandishi wa habari. Sasa inabidi heshima irudi. Na sisi tuheshimiwe kama taaluma nyingine. Moja kati ya jukumu kubwa ambalo bodi hii italifanya, inakusudia kulifanya, ni kurejesha ile heshima ya taaluma ya waandishi wa habari. Ili na sisi wanahabari tunapotambulishwa kwamba hawa ni wanahabari, basi jamii itupe heshima ambayo tunastahili kuipata, kwa sababu tunachokifanya ni wajibu, ni kazi kubwa sana ambayo tunaifanya. Na ambayo Nurdin, hauna siku kuu wewe, huenda siku ya Eid al-Fitr ukawa yupo kazini hapa yani, kwa sababu majukumu yako yani. Wenzako wanasherehekea, yupo kazini hapa. Na ni sisi TV huwa hatuzimi. Radio huwa hatufungi kwa sababu ya sikukuu. Gazeti lazima lichapishwe hata ikiwa sikukuu. Kwa mwanahabari anafanya kazi muda wote, lazima upate heshima kutokana na majukumu yetu ambayo tunayafanya. Yeah. Kwa hiyo tunaamini kwamba bodi hii kama tutaitumia kwa njia iliyo chanya, basi heshima hii ambayo tunakusudia itakuja, na tunaamini kabisa kwamba tutafika mahali ambapo tutaheshimika sana. Yeah.
Tunaweza tukasema sasa tumeanza safari mpya ya kufyekelea mbali makanjanja.
Na hii umetumia neno ambalo limezungumzwa leo na Dunstan Tido Mhando, mwenyekiti wetu, alipokuwa akitoa neno la shukrani kwa waziri kwamba sasa tunaanza safari ya kuhakikisha kwamba ukanjanja katika taaluma ya uandishi. Unajua ukanjanja sio uandishi wa habari peke yake, upo kwenye taaluma zote yani. Juzi juzi kuna habari ambayo ilitokea sana sio mitandaoni, kwenye vyombo karibu vyote vya habari kwamba kuna mwanasheria mmoja alikuwa anakwenda mahakamani kuwasimamia watu kesi na ameshinda kesi nyingi sana mahakamani, lakini sio wakili. Kumbe ni kanjanja naye katika taaluma ya sheria yani.
Yeah.
Lakini sio hilo tu, kuna daktari, kuna mtu alishakamatwa nadhani hospitali moja hapa Dar es Salaam hapa, akidaiwa kwamba alikuwa akihudumia madaktari, akihudumia wagonjwa kana kwamba ni daktari yuko zamu, anakwenda wodini, anamfanyia prescription ile mgonjwa nini, anamwandikia dawa na nesi anaenda kutoa dawa. Lakini kumbe sio mwanataaluma wala sio daktari yani. Wote huo ndio ukanjanja. Kwa hiyo ukanjanja upo katika fani zote. Kwetu sisi kwenye uandishi wa habari, kama alivyoahidi mwenyekiti Dunstan Tido Mhando, ni kwamba sasa ile safari ya makanjanja kwenye taaluma hii ya habari sasa imefikia mwishoni. Na ni kweli ukiondoa hii upo makanjanja kweli unasababisha taaluma isiheshimike. Isiheshimike kabisa yani. Sasa endapo utafanikiwa kweli Kuondokana na haya makanjanja itasaidia kwa kiasi kikubwa sana ile heshima ya uandishi wa habari kurejea. Yeah.
Tungali sote bado kwenye uchanganuzi hii leo, siku ambayo taaluma ya wanahabari ikipata taswira mpya, sura mpya, lakini pia ikipata chagizo jipya mara ya kuzinduliwa bodi ya ithibati ya wanahabari ambayo itakuja na masuala kadhaa. Ngoja tutagusia hapa baadhi ya mambo yale ambayo yatakayokuwepo kwenye majukumu ya bodi yenyewe ya ithibati, ikiwa ni kutoa ithibati na vitambulisho kwa waandishi wa habari, kusimamia maadili ya taaluma ya uandishi wa habari, kushauri mitaala ya fani ya uandishi wa habari, kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari, lakini pia kusimamia mfuko wa waandishi wa habari, miongoni mwa majukumu ambayo bodi yenyewe ya ithibati itakuwa na kibarua cha namna hiyo. Na tayari hapa sasa tumeungana na mwenyekiti wa jukwaa la wahariri hapa nchini TEF, Deodatus Balile. Karibu sana.
Asante sana.
Kwema?
Tunamshukuru Mungu.
Mambo yanakwenda.
Tupo.
Tulikuwa tukiendelea kugusa nukta kuhusiana na uzinduzi wa bodi yenyewe ya ithibati, na tupo na mjumbe hapa. Lakini wakati unaingia umeona haya majukumu ambayo yanaainishwa katika hilo eneo, na bodi yenyewe itakuwa inaelea hapa. Tukianza katika ile eneo la kutoa vitambulisho, manake itatambua sasa wanahabari, ukiwa mwanahabari lakini pia kiongozi katika eneo hili la habari, tija yake hii itakuwa ni nini katika kuleta hadhi ya tasnia yenyewe?
Kwanza ni wapongeze, nimpongeze waziri kwa kuzindua hii bodi, ni wapongeze wajumbe wa bodi ya ithibati. Tangu mwaka 2016 ilipopitishwa hii sheria, tulikuwa tukisubiri hii bodi ya ithibati, kwa maana ya kwamba ikishaundwa kama leo ilivyoundwa inaanzisha michakato mingi nitataja. Lakini hili uliloniuliza mahususi la vitambulisho vya wanahabari, kwanza bodi inakwenda kuweka utaratibu utakaotutambua waandishi wa habari. Leo ukimwamsha yeyote, waziri, katibu mkuu, mimi mwenyekiti wa jukwaa la wahariri, ukaniuliza Tanzania ina waandishi wangapi, siwezi kukuambia. Lakini makandarasi wanafahamiana, wanasheria wanafahamiana, kila mtu anakuwa na namba yake inayofahamika, inaitwa lot number, kwamba yeye anavyokuwa kwenye ile namba anajulikana kwamba ukitaja tu namba 58 wanakuambia huyo ni Egbert Mkoko. Ukitaja labda namba 400 wanakuambia huyo ni Deodatus Balile. Hata ikitokea nikafariki dunia, kwa maana binadamu wote tunafariki, lakini ile namba haitazibwa tena. Kwa hiyo namba zinaendelea kuongezeka. Hilo la kwanza tunakwenda kutambuliwa. Lakini la pili, nimefurahi sana Katibu Mkuu Gerson Msigwa amesema tutapata kadi za kielektroniki za vitambulisho vya waandishi wa habari. Hii maana yake ni nini? Tutakuwa kwenye mtandao, tunakwenda kuwa digital. Mtu yeyote ukidai kwamba mimi Balile ni mwandishi wa habari, anaingia kwenye mtandao, alafu ngoma inakuja, ni yeye kweli. Kama sio, anauliza bwana, uliniambia unaitwa nani? Kwa hiyo hii peke yake ya kwenda kuleta uwazi inakwenda kupunguza hicho nilichokuta mnazungumza cha makanjanja. Sasa hivi kuna watu anakwenda kwenye shughuli za watu, anajitambulisha yeye ni Balile, ametokea gazeti la Jamhuri, wakati Balile hayupo, hajawahi kufika hata hiyo wilaya. Tulikuwa Mwanza hapa, tulikuwa na mgogoro kama mwezi mmoja uliopita. Wameingia watu wakajitambulisha kwamba wanatokea gazeti la Jamhuri, lakini kila anayewaangalia anaona hajawahi kuwaona. Basi pale wangeingia kwenye mtandao, umesema unaitwa nani? Cha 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 cha. Akiingia kwenye mtandao anasema okay, kumbe ni wewe, lakini wewe sio, mnamalizana. Kwa hiyo tunakwenda kuondoa hao makanjanja na kubaliana kabisa na mwenyekiti wa bodi ya ithibati, ndugu yetu mzee Tido Mhando, kwamba kwa kweli hili tatizo tunakwenda kulimaliza. Lakini la pili ndio hilo nimesema nitaligusia.
No.
Kwamba kuanzishwa kwa bodi ya ithibati kinaenda kuundwa chombo kinaitwa Baraza Huru la Vyombo vya Habari. Baraza Huru la Vyombo vya Habari linafanya kazi gani? Hili litakuwa na kamati ya maudhui, litakuwa na kamati ya usuluhishi, ambayo hii kamati itafanya kazi iliyokuwa inafanya waandishi wa habari kupelekwa mahakamani kushtakiwa. Leo mtu anaweza akaamka asubuhi, nimesema pale asubuhi wakati nazindua kwamba akamshtaki mtu Nkasi, Akamshtaki mtu Dar es Salaam, akamshtaki Arusha, akamshtaki Kigoma kwa kesi ile ile, na akafanya utaratibu, maana imeshatokea. Kuna mtu mmoja hapa alikuwa anashtaki watu sehemu tano na anafanya utaratibu, kesi zote zinaitwa kama ni saa 5 asubuhi, saa 5 asubuhi. Kwa hiyo wewe fikiria, una kesi Dar es Salaam, una kesi Mwanza, una kesi Nkasi. Sasa Baraza la Habari linakwenda kuconsolidate hizi kesi. Hizi kesi zote zikiwa pamoja, mtu aliyeko Bukoba, aliyeko Mara, aliyeko Mtwara akitaka kushtaki, naamini wataweka utaratibu kupitia hiyo baraza huru, atapeleka mashtaka yake kwanza kwenye Baraza Huru la Vyombo vya Habari, na litachakata mashtaka ya kitaaluma, mashtaka yote dhidi ya vyombo vya habari isipokuwa ukifanya uhalifu. Kwa mfano, ukifanya uhalifu ikawa jinai, polisi watakukamata, unakwenda kwa taratibu nyingine za kijinai. Maana isije ikafika mahala kwa ufafanuzi waandishi wa habari wakasema sasa hata akiamua kuiba, kula rushwa, atashtakiwa kwenye nani. Ni makosa ya kitaaluma pekee ambayo yatashtakiwa kwenye hii Baraza Huru la Vyombo vya Habari.
Ndio ambayo baraza huru.
Sasa lile baraza huru, mtu asiporidhika na hukumu iliyotolewa, sehemu pekee atakayopaswa kukata rufaa ni kwenye Mahakama Kuu. Kwa hiyo moja hapa tunaweza kuanza kuwa na kumbukumbu ya idadi za kesi zilizopo dhidi ya vyombo vya habari Tanzania.
Okay.
Lakini tunaweza kuratibu mchakato na haki jinsi inavyotendeka. Maana kuna wakati baadhi ya watu wamekuwa wakifungua kesi mahakamani, anaamka asubuhi anasema nataka gazeti linilipe shilingi bilioni 10. Lakini ukienda kwenye akaunti yake hajawahi kuwa hata na shilingi 400,000 kwenye akaunti. Lakini anasema mimi na heshima kubwa sana. Sasa hiyo heshima labda imehifadhiwa mbinguni baadaye, lakini hapa duniani hatujawahi kuiona. Kwa hiyo hapa kwenye baraza huru kutakuwepo wanahabari ambao ni wanataaluma, wanasheria, watajadili kwamba jamani, hii mtu kwanza anavyosema ni kweli amekashifiwa, ni kweli au sio kweli? Lakini je, kama amekashifiwa, hiyo thamani anayosema ni kweli anayo? Maana thamani ukisema unayo, lazima ulete risiti za kodi, kwa sababu wewe huwezi kuwa na thamani ya bilioni 10 lakini hujawahi kulipa kodi hata bilioni 1, kwa sababu kuna corporate tax pale ambayo ni 30% ya mapato yako. Kama wewe una bilioni 10, angalau tunajua ulishawahi bilioni 1 ya kodi ulishawahi kulipa. Lakini unakuta mtu hajawahi kulipa hata shilingi 100,000 ya kodi kupitia mifumo maalum. Kwa hiyo katika hali hiyo kiwango kitashushwa, kitakuja kwenye uhalisia. Wapo watu ambao wanashtaki vyombo vya habari kwa nia ya kukomoa, kuua vyombo vya habari, si kupata fidia ili kurejesha hali yao. Sasa jingine linalozungumzwa nimeligusia asubuhi kwamba tunalo baraza la vyombo vya habari Tanzania, MCT.
MCT.
Sisi hatutakuwa wa kwanza Tanzania. Malawi wenzetu hapa wana baraza huru la vyombo vya habari na wana baraza ambalo ni la wadau kama lilivyo MCT. Kwa kweli, kwa mtu ambaye amechafuliwa kweli na chombo cha habari na ana nia ya kumaliza tatizo, si nia ya kulipwa. Kwa sababu sasa hivi kuna watu ambao wanachase ambulance. Haka kamsemo kama kwenye sheria kwamba unafukuza ambulance, ile gari la wagonjwa ukiliona unalifukuza kujua linampeleka hospitali ipi na kuambia bwana huyu mgonjwa bwana usihangaike, mimi na hospitali nzuri na nini, hospitali haitangazwi. Kwa hiyo sasa baraza la habari Tanzania, kwa mtu ambaye kwa kweli anaona kaonewa, anataka usuluhishi, bado kazi hii itaendelea kufanyika. Kwa maana ya kwamba tuna hata mifano hapa nchini. Ilianzishwa Tume ya Haki za Binadamu, LHRC. No, SHLAG. Lakini kuna nani, shirika la haki za binadamu LHRC, Legal and Human Rights Center, ambalo linaendelea kufanya kazi vizuri. Kuna na tume ya marekebisho ya sheria, nayo ilivyoanzishwa wakasema na SHLAG na tume ya marekebisho ya sheria imekuja kuua LHRC, lakini haijafa na wanafanya kazi kubwa, wanafanya utafiti, wanatoa ripoti za maana. Kwa hiyo mimi naamini MCT yetu hii ambayo ina miaka 30 sasa itaendelea kuwa relevant, itafanya kazi za maana na kila mtu ataifurahia.
Dr. Mkoko, moja ya jukumu ambalo bodi ya ithibati sasa inatakiwa kwenda kuangazia ni swala zima la mikataba kwa wanahabari na usalama wa kazi zao. Hii imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana. Kuna wengine wanafanya kazi lakini mikataba ndo hivyo tena. Wale wenye mikataba maslahi ni ya kuungaunga na mambo kama hayo. Huu ni mzigo mkubwa kwa kiwango kipi?
Maslahi ya mwandishi wa habari ni jambo la msingi sana, na kama unakumbuka pia hata aliyekuwa waziri wa masuala ya habari huko nyuma aliunda tume ikishughulika, ilikuwa Nape aliunda tume ambayo ilijaribu kuangalia uchumi wa vyombo vya habari.
Kwa sababu imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana kuhusu maslahi kwa wanahabari, na imekuwa ni kilio kwa sababu pia unajua Nurdini, kama taaluma haina heshima inayostahili ni ngumu sana hata kipato chako kuwa ni kile cha kuheshimika. Unaweza ukakuta kama ingekuwa bahati nzuri sana ni kwamba Balile ni mmiliki wa chombo cha habari, ungekuta kama ingekuwa ni mwajiriwa tu mwenyewe ameajiriwa na chombo, pamoja na taaluma yake nzuri sana alionayo ambayo anakaribia kupata PhD hivi karibuni, ungeweza kukuta Balile analipwa shilingi 500,000 na mmiliki anamwambia kabisa kama hutaki nenda, wapo wengi mtaani, sivyo? Ni kwa sababu gani? Wapo wengi licha ya kwamba hawatafanya kazi bora kama Balile, lakini wapo. Ni kwa sababu taaluma haiheshimiki. Kwa hiyo mtu alikuwa na uwezo wa kutoa hali kama hiyo, yani ilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana yani. Kwenye baadhi ya vyombo vya habari tumekuwa tukisikia vilio kwa muda mrefu sana kwamba kuna watu hawajalipwa miezi kadhaa, na bahati nzuri JOWUTA na TEF na wengine wamekuwa wakipiga kelele sana kuhusu swala hili yani. Kwa kweli swala la maslahi ni la msingi sana yani. Lakini pia taaluma kutokuheshimika imekuwa ikichangia kiasi kikubwa sana. Hata maslahi mtu akaona kwamba kwa sababu watu wapo naweza kachukua hata yule aliyefeli kule nikamleta kaa hapa, kwamba si kuongea tu kutangaza, atakuja hapa atatangaza kwenye redio yangu yani. Sasa tunapokwenda kwenye bodi hii inapokuja kuanza kazi yake, ni kwamba waandishi au watakaoruhusiwa kufanya kazi ya wanahabari kwenye redio, kwenye televisheni, kwenye gazeti, hata kwenye vyombo vya mitandaoni, watakuwa ni wale ambao kwanza wana sifa ya kuwa wanahabari, kwa maana kwamba wamefikisha ile minimum qualification, ile kiwango cha chini kabisa cha wanahabari ambacho ni diploma, kwa mujibu wa sheria yetu, na si ile ambayo kwamba wapo wamezagaa mitaani tu atakuja kwa mtangazaji hapa, ile sasa inaondoka.
Ndio.
Kwa hiyo kama wapo hao ambao wanaendelea kufanya kazi hizi, nadhani labda sijui tuseme siku zao zinahesabika au tuseme nini, sijui. Lakini hiko namna hiyo. Lakini pia wale watakao kuwa wamesajiliwa ndio hao ambao watakuja kuwa watendaji kwenye vyombo hivi vya habari yani. Kwa hiyo hata mwajiri, hata Balile atalazimika kuajiri kwenye gazeti lake la Jamhuri waandishi wa habari wale wa maafisa utawala na nini wengine wale wanafani zao nyingine, ila mwandishi wa habari wa gazeti la Jamhuri atakuwa ni yule ambaye amesajiliwa na bodi hii kwamba anastahili yani. Kwa njia hiyo lazima Balile atampa heshima inayostahili huyu ambaye ni mwandishi wa habari amesajiliwa.
Okay.
Hata maslahi yake yatakuwa ni kwa heshima ile ile ambayo imemfanya yule aheshimike na nchi na kusajiliwa kama mwandishi wa habari yani. Ile itasaidia. Lakini pia nadhani ni jambo la msingi sana pia kuifanyia kazi ile ripoti ambayo kwa bahati njema sana pia ilifanywa na mwenyekiti alikuwa ni huyu Tido Mhando yani, kuhusu uchumi wa vyombo vya habari yani. Ni ngumu sana sasa hivi katika hali ya sasa kuendelea kutegemea kwamba matangazo yataendesha vyombo vyetu vya habari yani. Labda turudi kwenye drawing table tuangalie kwamba namna gani kwa mabadiliko ya sasa yalivyo. Magazeti mauzo yale ya print copies yamepungua sana. Kuna sababu nyingi sana yani. Tuna hata teknolojia imechangia kiasi kikubwa pia yani. Sasa lazima turudi tuangalie kwamba namna gani vyombo vyetu vinaweza vikaendelea kuwepo na tukaendelea kupata mapato bila kutegemea kwamba niende nikauze kopi ya gazeti au nipate tangazo kutoka sehemu fulani yani. Tutafute njia nyingine mbadala za kusaidia kwamba tupate uchumi wa vyombo vya habari uweze kukua zaidi yani. Nadhani huo ni mjadala wa siku nyingine ambao ni mrefu zaidi yani. Lakini kwa kweli naamini kabisa kwamba kwa hali mwendo huu ambao tunauanza hivi sasa, naamini hata maslahi ya waandishi wa habari yataweza kuboreka kwa namna moja ama nyingine.
Bali kwa kitu ulikuwa unataka kuongeza hapo kabla
Nitaka kusema kwamba wakati naipongeza bodi ya ithibati, kwanza kuna wakati wanataka kushughulikia hili swala la maslahi ya ajira za waandishi wa habari, wakumbuke kwamba tuna sheria mbili zinazoongoza masuala ya ajira hapa nchini. Sheria ya kwanza ni sheria ya utumishi wa umma namba 8. Ipo inaongoza ajira, utaratibu wa serikalini.
Lakini sekta binafsi kuna sheria ya ajira na mahusiano kazini ya mwaka 2004, na hizi zote zina kanuni. Na kwenye ile sheria ya ajira na mahusiano kazini imeweka viwango ambavyo watu wanapaswa kulipwa. Waandishi wa habari vile viwango walivyoweka, mimi nasema viko chini. Wanalipwa zaidi. Lakini kuna kitu ambacho nimekisema hapa karibuni kwamba imefika mahala tukalia sana tukidhani tutapata huruma, kumbe ndo tunaharibu heshima yetu. Ndio. Yaani wakati mwingine mimi nikiangalia napata fursa ya kuona mishahara kwa mfano ya kada ya walimu, askari polisi, kina nani. Kuna mwandishi anayelipwa mshahara ambao huyo askari polisi inabidi ajikusanye miezi 6 au asiufikie. Lakini pia amesema vizuri sana hapa Dr. Mkoko. Wewe unajiwekaje thamani yako kwanza wewe kama mwandishi wa habari?
Okay.
Kwa sababu kuna watu ambao wakati sasa hivi tunasema hakuna ajira kwenye vyombo vya habari. Kuna watu ambao wanatafutwa na kuchukuliwa. Kwa mfano nitamke tu huyu kwa sababu ni jambo jema nitamke.
Kwa ufupi tumalize.
Maulidi Kitenge anachukuliwa na redio ngapi na kuajiriwa, alafu baadaye anamwambia hapana, mshahara hujatosha. Akitaka kwenda mapumziko Marekani.
Kwa ni wachache lakini katika
Kwa hiyo quality ya mwandishi wa habari, jinsi yeye atakavyofanya kazi, nayo inachangia jinsi gani thamani yake itakavyopanda. Kwa hiyo tusichukulie kwamba mwandishi akishaajiriwa imekwisha. Sisi kama jamhuri hilo halitatusumbua kwa sababu mpaka sasa tunavyozungumza, kama ni bima ya afya, kila mtu ana bima ya afya pale.
Okay.
Kama ni kulipa NSSF, kila mtu analipiwa NSSF, pay as you earn, Workers Compensation Fund. Kila haki zinazotakiwa kwa mujibu wa sheria sisi kama jamhuri tunazitoa.
Zote wanapata.
Tunazitegemea. Okay.
Okay.
Lakini ni mjadala mpana
Bana ya.
Yeah.
na ninaona kuna matumaini makubwa watu wanasema kwamba kila mwandishi aajiriwe. Leo tumepewa takwimu kwamba kila mwaka hawa wakubwa vyuoni wanahitimu wanafunzi 500. Magazeti yanazidi kupungua, redio zinazidi kupungua, zinakwenda kwenye mapambio ya dini.
Wahitimu wanakuwa wengi.
Alafu wahitimu ni 500 kila.
Na
Kwa hiyo kila wakihitimu vyombo vya habari viajiri. Kwa hiyo wakituambia tu waajiri wote, lakini watuambie pia tutapata wapi fedha za kuwalipa.
Okay. Maneno ya kwake Deodatus Balile, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri hapa nchini TEFU, ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi hii leo, lakini tumekuwa naye pia Dr. Egbert Mkoko, ni mmoja wa wajumbe ndani ya bodi ya ithibati ya wanahabari ambayo imezinduliwa hii leo. Niwashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Na mimi naitwa Nurdin Selemani. Ndivyo ambavyo tunamaliza uchanganuzi kwa siku ya leo. Nikutakie tu usiku mwema na Ramadhan Karim kwako.